Imeandaa mpango wa taifa wa kuhamasisha na kusimamia maendeleo ngazi ya msingi bottom up wa mwaka 2022-2023 unakwenda mpaka 25-26 kwa ajili ya kuwawezesha wananchi kuwa kitovu cha maendeleo ngazi ya jamii na taifa kwa kutumia rasilimali walizonazo katika kuibua, kupanga, kutekeleza na kufuatilia shughuli za kijamii, kiuchumi, kiutamaduni na kimazingira. Mpango huu utasemwa sana hapa kwenye hili kongamano na mtauelewa vizuri sana. Mpango huu unalenga kuchochea na kufanya mageuzi ya kifikra, mtazamo na kiutendaji kwa timu ya wataalamu ngazi ya kata. Mageuzi ya kifikra, mtazamo na kiutendaji kuanzia kwa timu ya wataalamu ngazi ya kata, ambako Mheshimiwa Mizengo Pinda amesema kule kwenye kata kule, kule kwenye kijiji, kule kwenye kitongoji ndio inatakiwa tukawashe moto wa mabadiliko ya fikra, na wa kutuongoza huku ni afisa wa maendeleo ya jamii, na lengo ni kuboresha utendaji wa timu hizi za kata na utoaji wa huduma katika sekta za elimu, afya, maji, nishati, mawasiliano, usafiri na usafirishaji, misitu na mazingira, ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, uongozi na utawala bora. Dr. Samia Suluhu Hassan akasema tengenezeni mpango, na niseme sifa yake moja, mnaye rais ambaye ni mwana maendeleo ya jamii, ameshawahi kuongoza hii wizara ya maendeleo ya jamii. Piga makofi kwake. Anajua hivi vitu. Nitengenezeni mpango utakao akisi maono nilionayo ya kwenda kurejesha heshima ya maafisa hawa maendeleo ya jamii iwe sawa na wale mabibi na mabwana maendeleo ya jamii wa enzi zile. Ndio kitu alikisema siku ya kwanza tarehe 13 mwezi wa kwanza 2022 akituita baada ya kuwa ameiunda hii wizara. Kwa hiyo ni maneno yake, mnaye jemedari kweli kweli, piga makofi kwake.
Kitovu cha maendeleo katika taifa letu kwangu mimi ni kitongoji. Kitongoji ni ngazi ya chini kabisa ambayo ina wakazi wake pale ambao wanahangaika kuona namna ya kuendesha maisha yao. Sasa vitongoji kadhaa ndio vinaunda kijiji. Kwa unaweza vile vile ukasema kitovu muhimu bado itakuwa ni kijiji, lakini ukijua kwamba kina matawi ya chini kabisa ambayo ndio tunayatafuta tuone tunawasaidia namna gani. Watumishi wa idara hii kwa kweli mnastahili pongezi. Kazi mlioifanya ni kubwa sana. Na mimi kwa wakati wangu nikiwa waziri mkuu, lakini hata nilipokuwa TAMISEMI nilipata nafasi ya kuona kazi nzuri wanazozifanya katika maeneo yao. Na mpaka leo naamini hivyo, na kama tutajipanga vizuri, baada ya mkutano huu tukaweka nguvu kubwa katika kutrain au kutoa mafunzo makubwa na mengi zaidi kwa kundi hili la maendeleo, hawa wanaweza kutusaidia sana. Ni kweli wako maafisa kilimo, maafisa uvuvi, maafisa nini, chuo kinachotoa mafunzo ambayo yana lengo la kuona unavyoweza kucommunicate na jamii katika kitongoji au kijiji ni chuo cha maendeleo ya jamii. Sababu wataalamu wengine akienda pale akiweka mambo yake anaondoka. Nani anayeratibu hizo vuguvugu zote za maendeleo katika lile eneo? Ukisema ni mtendaji wa kijiji, mimi nitakwambia muongo. Ukiniambia ni mtendaji wa kata, nitakwambia uongo. Na ndio maana maeneo yale ambayo hatujafikia hatua ya kupeleka maafisa maendeleo, kwa kweli unakuta mambo yao hayaendi kama ambavyo ungetegemea. Labda tuamue tu kwamba mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata awe na sifa zinazotokana na chuo cha maendeleo. Kwa nini? Kwa sababu shughuli zinazofanyika pale zinataka uratibu, lakini uratibu ambao umetokana na taaluma ambayo kijana umeandaliwa vizuri, ujue namna ya kuwasiliana na watu katika kuhamasisha maendeleo katika maeneo yao. Natamani tuone uratibu huu katika ngazi hizo za chini.
Fanywe na nani? Sasa kama tunao maafisa maendeleo, maafisa wa vijiji wale tunaita maveo, maweo, basi wawe wametoka kwenye chuo hicho wakasome, waone namna ya kushughulika na maendeleo ya watu. Vinginevyo wanaona kama tutachelewa kidogo tusipoipa nafasi kubwa sekta hii ambayo tunakubali ndio yenyewe katika maendeleo ya watu.
Hawa wataalamu walio mbele yako katika hizi siku tatu za kuwa hapa watatumia fursa hii na ambayo ndio lengo kimsingi la mkutano wa kitaifa pamoja na maadhimisho ya miaka 60 kuweza kujadili kwa kina mchango wa tasnia na sekta ya maendeleo ya jamii katika kuchangia na kuleta maendeleo ya wananchi katika taifa letu. Vile vile watatumia wasaa huo kujadili changamoto mbalimbali zinazotatiza na kukwamisha mchango au maendeleo ya jamii kwa Watanzania na hatimaye kubuni mbinu mpya, mikakati mpya ya namna bora ya kutekeleza mipango ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwawezesha na kuwaletea Watanzania maendeleo. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, hiyo ndo mantiki na malengo ya mkutano wa mwaka huu, mwaka 2023, ambao Mheshimiwa mgeni rasmi ni mkutano wa 16, na mkutano huu umekuwa ukifanyika kila mwaka toka mwaka 2001. Wamekuwa wakikutana kuona mchango wa sekta, kuona changamoto na kuweka mikakati madhubuti ya kusukuma gurudumu la maendeleo kwa maslahi mapana ya wananchi na taifa kwa ujumla.
Hawa ni viongozi na wataalamu ambao wamekuwa wakishiriki katika shughuli za kuhamasisha jamii katika kushiriki shughuli zetu za maendeleo. Wamejiingiza katika kampeni ya mageuzi ya kifikra na mtazamo wa jamii kuwa kitovu cha maendeleo, na tuna mipango mikubwa kushirikisha ngazi za msingi kushiriki shughuli za maendeleo pamoja na kuamsha ari yao ili waweze kushiriki shughuli za maendeleo. Lakini tuna ishu za makazi bora, tuna shughuli za mila na desturi ziweze kuwa ni nzuri katika kizazi chetu. Wamekuwa ni viongozi na maafisa ambao wanasimamia asasi za kiraia katika maeneo yote mpaka kule vijijini kwenye vitongoji. Wamekuwa ni wataalamu wanaosimamia huduma za utoaji wa mikopo ya 10% kwenye maeneo yetu. Wamekuwa wakitoa huduma za fedha ndogo ile sehemu ya Tier 4. Wamekuwa ni wawezeshaji wa majukwaa ya kuwezesha wananchi kiuchumi. Wamekuwa wakijishiriki katika shughuli za kudhibiti ukatili na kwa wanawake pamoja na watoto, makuzi na malezi ya watoto. Lakini pia wamekuwa wakishiriki katika shughuli za upatikanaji wa 30% ya zabuni kwenda kwenye makundi yale maalum.